Mheshimiwa Mwenyekiti na mbunge wa jimbo la Chumbuni, mimi kwanza niipongeze taasisi yako kwa jambo hili kubwa ambalo mnaloendelea kufanya kwa takriban miaka 8 sasa hivi kama ulivyoeleza wewe mwenyewe. Ukufanya hivi kwa kutaka sifa, ila ulifanya hivi kwa kutaka neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukupa neema na kukutia moyo wa ujasiri kuendelea kuwakumbuka ndugu zetu na watoto wetu mayatima. Lakini nitoe wito pia kwa wazazi na walezi na jamii kwa ujumla. Sisi pia ni wazazi, tunao watoto ambao tunawalea. Manake kwa namna moja ama nyingine na wao ni mayatima watarajiwa. Ama utaondoka wewe ama ataondoka yeye. Lakini sana tunasema kutikavu linatangulia kuanguka. Kwa kumbe hata vizazi tulivyokuwa navyo vinajiandaa kuwa mayatima wa baadaye kama waliokuwepo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na mbunge wa jimbo la Chumbuni, hakuna neema kubwa na thawabu kubwa kama kuacha familia yako siku ya sherehe zaidi na kula na watoto mayatima. Kwenye hili ndugu zangu wa Pondeza Foundation ni wapongezeni sana sana. Ndugu zangu wa jimbo la Chumbuni na Wazanzibari wenzangu, tuendeleeni kudumisha amani na upendo tuliokuwa nayo. Tusitake kutafuta mayatima mengine kwa namna ambazo zilizokuwa sio sahihi. Tuendeleeni kuwaunga mkono viongozi wetu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini tuendeleeni kumwombea pia Rais wetu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Msomi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tusiache kuwaombea mbunge na mwakilishi wa jimbo letu. Mungu awape hekima na waongoze katika uongozi wao.
Tunafahamu ndani ya dunia Mwenyezi Mungu ametupa vyeo vya aina mbalimbali na ametupa vyeo vingine vya kibinadamu ambavyo vyeo vya lazima kuvipitia na kuwa navyo. Tunafahamu ndani ya dunia kuna watu ambao wanahitaji misaada mbalimbali, wanaitwa majina ya wajane, kuna watu wanaitwa wazee, kuna watu wanaitwa mayatima, kuna wengine aina mbalimbali. Yote Mwenyezi Mungu ametushushia sisi hayo, lakini waliopewa daraja kubwa ni yatima. Kwa hiyo leo hapa tupo tunashirikiana na mayatima, na imani Mwenyezi Mungu atujalie baraka zote zinazotuhusu sisi ambao tumeshirikiana na mayatima atushushie siku hii ya leo. Na vile vile Mwenyezi Mungu atujalie mayatima hao tuendelee kuwalea mpaka wamalize muda wao mayatima, ili tuweze kuwalea hawa leo na tuweze kuwalea wengine wanaokuja. Tunafahamu cheo cha yatima hakifutiki na kitaendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia. Kwa na sisi kupitia na viongozi wetu hawa ambao wanatualika kuja kushirikiana na mayatima, waongeze bidii hiyo mpaka mwisho wa nguvu zao, mpaka mwisho wa uhai wao, na imani kwamba ukilifanya jema dogo unalipwa kubwa sana duniani.
Shughuli hii hapa ya leo hii imewakusanya mayatima ambao wote wanapatikana ndani ya jimbo letu na wengine nje ya jimbo letu. Mayatima hawa wako zaidi ya 564 wale yatima. Na hawa yatima tunao kwa majina, tunawajua wako wapi, wakoje na wanahitaji nini na mahitaji yao ni nini. Kwa hivyo wapo chini ya mwamvuli wetu na tunaendelea nao. Wako ambao wameshapata ajira kupitia taasisi yetu, ambao wana matatizo labda ya kiafya, wengine wameshapata ile kufanya duhule, pia wanakuja tunawasaidia. Lakini sio malengo. Malengo kuhakikisha tunashikana mkono bega kwa bega na kuwafariji sasa hawa yatima, na wao wajisikie kama sisi ambao au wenzao wanao wazee wao, watu wao kama kawaida. Na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nisije nikaacha, niendelee nalo, na yoyote ambaye atakayetaka kuniunga mkono kwenye hili basi ruksa na yeye aje tushirikiane kwa ajili hawa yatima ambao wapo ndani ya jimbo letu, lakini wapo ndani ya nchi yetu hii ya Zanzibar.